Africans akafunga goli mbele ya Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca, fullback ya kulia ikiwa Kibwana Shomari na fullback ya kushoto ikiwa Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tukipiga jicho sisi tunaona lile goli lilikuwa ni offside, lakini ukiacha tu kuwa offside, referee alinyanyua kibendera kuwa offside afa akashusha goli lile la kama sikosei la 4 la 5 nalo lilinyanyuliwa kibendera likashushwa. Ila mimi binafsi naamini ya kwamba kwa sisi timu Kibwana tumewafurahisha wana Morogoro na wana Morogoro wamefurahi, ila kwa timu Dickson Job hawakuja kwenye charity. Wao wamekuja kwenye CAF Champions League, yani wamekuja ile wametuhujumu bana charity.
Kwa wamewahujumu. Tuzungumzie goli kwanza la Prince Dube pamoja na Mbangula. Hayo mawili tu mimi nataka uyaelezee.
Samson Mbangula kuna namna ambavyo ilinirudia. Yaani mimi kama mshabiki wa Yanga, wakati Mbangula amefunga na alivyoenda kushangilia nikaa nahisi kama ile mechi ambayo Mbangula aliingia kambani mara mbili. Yaani ile ndio ilinirudia. Lakini nikiliongelea goli la Prince Mpumelelo Dube inanipa taswira kiasi gani kwamba Mwamba pamoja na kwamba alikaa nje kwa muda mrefu, lakini bado ana uwezo wa kuscore. Kwa hiyo kwangu naamini msimu ujao kama kuna striker ambao watampata Prince Mpumelelo Dube
Kabisa kabisa. Sikupingi bro.
Timu kama
atawatumikia kama kuna timu watampata Dube basi naamini watakuwa wamepata striker mzuri sana.
mbona hizi za chini zinasema kwamba mwananchi tayari, tulimsikia hata Azizi anasema kwamba msimu ujao
Nakubali kamkubwa. Sikupingi baba, makofi kwako hii hapa.
Sasa
juu anakuwa Dube, chini anakuwa yeye.
hilo sisi tunatamani kuona sisi mashabiki, lakini kwa namna ambavyo sisi tunatamani kuona na kama ikitokea sisi kwetu itakuwa shangwe, kwa sababu Dube ni striker kweli kweli, na goli alilofunga ni sio goli la kawaida, ni goli gumu ambalo lilikuwa ni goli la kifootball.
Sina.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini Dube ni striker mzuri na watakayempata kama ni sisi basi tutaenjoy maisha.
Mwalimu alisema yeye hajawahi kukaa timu mbovu, timu anaokaa inakuwa ushindi, na kweli rekodi yake imeendelea.
Kaka, mwalimu Yanga anaweza kawa na timu mbovu duniani haijawahi kutokea kama timu yake ni timu Dickson Job.
Mimi nakuelekeza
Lakini ninachokizungumza hapa naomba kieleweke.
kabisa kamkubwa.
Tulikuja kwa ajili ya kuwapa tabasamu wana Morogoro.
Kabisa.
Na wana Morogoro tabasamu wamelipata kutoka kwa timu Kibwana Shomari, sio timu Dickson Job.
Nakubali ndugu yangu.
Wana Morogoro wamefurahi, wamemuona waziri wa fedha anacheza.
Oya. Oya, nimeenjoy mwenyewe mpaka kiwanja sina ninaona.
Wana Morogoro,
Wewe hebu toka hapo.
hebu mtoe Kolo, mtoe Kolo. Mtoe Kolo.
Endelea Godi.
Rudisha nyuma huko. Kolo mkubwa.
Piga bao. Endelea.
Mtoe Kolo huyu. Wewe mwananchi vipi mtoe Kolo?
Haya, tuliendelea.
Dunduka mkubwa wewe. Wana Morogoro wamefurahi kumuona mbunge wa Morogoro mjini amevaa dambala la ukapteni anacheza. Wana Morogoro hao. Sio kitu cha kawaida kumuona mbunge wa Morogoro mjini Bwana Abudi kaacha migari yake, kaacha kusimamia biashara zake, kaacha ubunge wake, kaja uwanjani. Wana Morogoro wamemwona waziri wa fedha kaacha kuhudumia nchi, kaacha kuhudumia bajeti ya nchi, kaja uwanjani kucheza kwa timu Kibwana.
Bajeti inaitwa bajeti.
Wana Morogoro hao wamewacha kumuona bondia wa nchi Twaha Kiduku kaacha pambano kaja uwanjani. Wana Morogoro wamemshuhudia Mwanya kaacha kwenda kuchekesha watu huko, kaja uwanjani hapa, kaja kufurahisha watu. Wana Morogoro wamepata tabasamu na kakosa goli la wazi kabisa pale. Wana Morogoro wanataka kuona vitu kama hivyo. Dickson Job ndugu yangu, hata kama umekamia basi usikamie kiasi hiko. Yaani unakamia, yani eti timu kwa pamoja, Dube ndani, yani ule Sopu ndani, Mzize ndani, ule sijui ule mtoto nani alofunga goli la pili ule, yule apiga Ndemla ndani, Sure Boy atoki.
Msahau
Mpira gani huo Job?
muda wote.
Unakamia kwani umeambiwa hapo unapewa kombe la dunia? Wewe ni wewe unaleta tamaa, Edwin Balua ndani. Wewe unapewa nini?
Yule nani Sili.
Haya ngoja. Haya muda asili ndani kiungo wewe
Yaya zaidi.
angalia haya zaidi.
Na ule nani kafunga goli la mwisho?
Haya nani hapo hawajui hawa watu?
Mbangula ndani
Samson Mbangula ndani. Wewe unajua kabisa Mbangula kashafunga Simba goli mbili. Unamweka Mbangula ati kwenye hapo uwanja huo huo ambao anawaadhibu watu.
kwenye uwanja wake.
Kweli?
Ule alikuwa anakamia mechi
Yaani hapa kilichotokea Dickson Job umekamia mechi, lakini sisi timu Kibwana tunakwambia kama unataka kukamia kama hivi mwakani tuambie tuende tukamchukue Lionel Messi aje acheze hapa ama Tuliani.
mwakani.
Yaani kama kweli uko serious unataka bato kama hizi, Na sisi msimu ujao tuchukue Ronaldo, tuchukue Mbappe, tuchukue nani, tulete Morogoro. Lakini kama unataka tuwape tabasamu wana Morogoro, basi tabasamu litoke muda huu, wakati sisi tuna waziri wa fedha na wewe hata una waziri wa nishati na madini. Wakati sisi tuna mbunge wa Morogoro mjini, wewe chukua hata mbunge wa Msamvu, hata Morogoro vijijini huko. Lakini wewe sisi tuna eti sisi tuna waziri wa fedha Mwigulu Nchemba, wewe una sopu juu. Sasa huo mpira unaleta shida.
Yeye anajua na Dube.
Wewe haya una Dube, wewe unataka huyo Dube kashashindikana maisha kibao. Dube ashafunga sana madunduka. Wewe unakuja unamleta Dube tena, mpira gani huo? Shua Boy hatoki. Shua Boy anakuwa anacheza kama anacheza na Kabwa Fikeni. Mpira wa wapi? Fair lazima ipate. Alafu na nyie marefa mnokuja kuchezesha Morogoro. Mechi ijayo tunataka hapa aje achezeshe nani yule nani yule refa?
Msudani yule.
Yule Msudani aje achezeshe Msudani hapa katikati. Kwa sababu tushaona magoli offside, mtu ananyanyua kibendera anashusha magoli mawili. Tumeshuhudia, tumenyimwa penalti yetu ya kipindi cha kwanza. Narudia tena, narudia tena na narudia tena. Kama mnataka usirias, GSM afanye kweli. Sio uwezo tunao. GSM uwezo wa kumshusha Ronaldo anao, uongo kweli? Kweli. GSM uwezo wa kumshusha Lionel Messi anao, uongo kweli? Kweli. GSM uwezo wa kumshusha Mbappe anao, uongo kweli? Kweli. Tunakwambia timu Jobu, kama unataka usirias msimu ujao nimo wao tumeumia, tujaumia. Oya, Jobu hajaja kucheza charity. Jobu kaja kucheza CAF Champions League. Msimu ujao tutarudia na sisi CAF Champions tena UEFA. Au tucheze kombe la dunia kabisa.
Bacca Mwamnyeto goli alofunga injinia. Wanaogopa sana kumkaba bwana tajiri.
Ibrahim Bacca achunguzwe kwenye hili. Kwa sababu alienda akaandika barua ya wazi. Baada ya kuandika barua ya wazi, kakaa sana na injinia akachekacheka sana. Si tumeona video yao. Hili tunalolisema kwenye swala la Kibwana Shomari, yani ikiwezekana kwanza huyo kocha Hashim Ibwe na akatafute TAKUKURU waingilie kati hili swala. Sio kweli. Yani Ibrahim Bacca kakaa na injinia masaa kibao, alafu anakuja kucheza injinia afunga goli la kichwa. Sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Hauamini.
Sio kweli. Salulia kufunga kwa Bacca, injinia anafungaje? Sio kweli. Si timu Kibwana tumeumia na tunakwambia, oya Ibrahim Bacca, kama umeshindwa kucheza timu yetu, kacheze timu yao. Tuache.
Halo. Mambo. Nipo hapa katikati hapa nafanya interview, wewe upo wapi?